Ufaransa na Uhispania ni kuonjeshana karoti bila kachumbari.
Kuonjeshana?
Karoti bila kachumbari au mchuzi. Ni mechi ambayo kwenye sura ya watu wengi kila mtu anaitathmini kwa tabaka lake na nafasi. Ufaransa chini ya coach Didier Deschamps ni timu ambayo ina wachezaji watu wa mpira wanaoita game winner. Ano, wanaoita match winner. Kylian Mbappe, Desire Doue, Ousmane Dembele ni match winner ambao wanaweza kukupa ushindi kwenye mechi. Lakini ukiwatazama wale Uhispania wana wachezaji ambao ni game winner, wanaokushinda mchezo. Hawa wanaweza wakashinda kwenye mechi, hawa wanaweza wakashinda mchezo. Kwa nini? Mtindo wa kucheza wa coach De La Fuente, timu ya Ufaransa, yeye ameitengeneza timu yake kushinda mchezo. Wanacheza collective sana kwa ushirikiano, ndio maana ni ngumu kujua ni nani hasa mchezaji tegemeo kinara timu ya taifa ya Uhispania. Lamine Yamal FC Barcelona anatazamika kama mchezaji anayetegemewa sana. Oyarzabal kadhalika, Dani Olmo chachu, Pedri chachu kwenye kikosi cha Barcelona. Lakini wakiwa timu ya taifa ya Ufaransa ya Uhispania, hawa wote hawachezi kama chunusi bwawani. Hawachezi kama chunusi bwawani. Wanacheza kama rangi ya kijora. Kinamtazamisha mtu anayetazama aelewe nini nataka kusema. Hawa wametengenezewa timu ambao wanacheza kwa ujumuifu sana. Huwezi kuona ubora mchezaji mmoja mmoja, licha kwamba wana ubunifu wao kwenye mchezo na tunauona. Lakini Wafaransa wanacheza kama timu nzuri sana iliyobeba na ubora wa wachezaji sana. Sasa mechi za World Cup ni tactical cohesive game, mechi ambazo zinaamuliwa na wachezaji wanaoweza kushinda mechi zaidi kuliko kuipa ushindi timu, kwa sababu ili uipe ushindi timu mshinde na mechi kwa utulivu. Nitakupa mfano. Ufaransa wana nguvu kubwa sana kwa kasi ya wachezaji wao ambao ni wingback wao wakina Kounde, ndio wanaipandisha sana timu yao kwa kasi. Pembeni kwa Bradley Barcola, Ousmane Dembele wanakaa sana kwenye mapana ya kiwanja. Spain na wao wana nguvu pia kwenye mapana ya kiwanja. Kwa Cucurella unatazama uwezo wa kina Lamine Yamal, Lamine, namna wanavyo switch pembeni kuiongezea nguvu akina Alex wale, kwa wameitengeneza timu yao pia. Ndio maana nimesema mechi hii ukiangalia ni kuonjeshana karoti bila mchuzi. Kwa nini? Maeneo ambayo kila timu ina nguvu na mwenzako ana nguvu. Sasa haya maeneo ili uoneshe udhaifu kwa mwenzako, lazima muwe collective sana kwenye kucheza kama timu. Na waheshimu sana Wafaransa. Wana heshima kubwa sana. Hata mechi ya waliofungwa ya Euro walifungwa na nidhamu ya timu ya Spain, sio majina ya wachezaji wa Spain. Nitakupa mfano. Mchezaji kama Lamine Yamal ana goli moja tu alifunga dhidi ya Saudi Arabia sio? Lakini ukimtazama matokeo ya mechi mingi ambazo Spain wananufaika naye, sio kwamba yeye kafunga au kaassist, ni namna anavyocheza kama smako, kukusanya uchafu, wengine wanaendelea na salama. Na unamfahamu, sio mchezaji aliyekuwa track na mtu mmoja, lazima mwekee nguvu nyingi. Sasa unapomwekea nguvu nyingi kwenye mechi kama hizi, au mkianza kupishana kila mtu aonyeshe kasi yake, ni mechi ngumu. Ndio maana unaweza kuona mechi ambazo upande yuko Mbappe, upande yuko Lamine Yamal, zikiwa wazi, kila mtu ana madhara makubwa. Kwa wakati tunaitazama hii mechi, na mimi nasema ni kuonjeshana karoti kwenye kachumbari au kwenye mchuzi bila mboga, ni kwa sababu ya hizi incident ninazokuambia. Namna gani hizi timu tactically zitakwenda kupishana na kuonyesha ubora. Haya ndio maeneo lazima uwe na akiba ya maneno. Mechi hii itaamuliwa na nani atashinda kuwa na mpira kiwanjani, sio nani ana wachezaji bora kwenye timu. Bahati nzuri tumeona mechi walizocheza wa Hispania nyingi, tumeona mechi walizocheza Ufaransa nyingi. Mechi nyingi walizocheza Ufaransa watu walisarenda mpira kwao, lakini Hispania ndio timu ambayo haisalendi mpira kwa mtu.
Mechi nyingi aliyocheza Ufaransa watu walitubu, waliwaachia mpira wao, ndio tukaona kasi ya kila kitu. Lakini mechi nyingi, mechi na Uhispania, Uhispania hatubu na mpira, yeye ndo anataka mpira. Kwa ili upate nguvu ya kina Mbappe, upate kasi ya kina Mbappe, lazima mpira uonyeshwe kwenye mayao afu urudi kwenye mipango. Ndio unaweza kuona kwamba hii ni mechi ambayo kile nilichokuambia kwamba ni kuonja karoti kwenye mchuzi au kwenye kachumbari. Karoti peke yake huwezi kujua ladha ya kachumbari kwa sababu yenyewe tamtamu. Ndio namna ambavyo naitazama hii game. Kwa hiyo ni mchezo ambao una sura ya pekee na una mvuto wa pekee, kitu ambacho kila timu inahitaji utulivu sana kuelekea mchezo wa kombe la dunia.
Sawa. Wewe umekuwa ni mchambuzi wa hii michezo. Ni upekee gani ambao umeuona katika mashindano ya msimu huu na msimu yote ambayo imepita?
Ni ufundi hautoshi kwenye mpira bila kujiveka na mbinu kwa usahihi. Tumeshuhudia kombe la dunia ambalo ziko timu zina wachezaji wazuri tu zimeshindwa kutupa timu bora. Maana yake utakuwa na ufundi wa mtu unashindwa kupa timu bora. Ziko timu zina wachezaji wa kati zimetupa mechi bora. Cabo Verde hao, Uswisi tunaozungumza. Tafsiri yake ufundi haukupi ubora wa timu kwenye kombe la dunia hili. Kwa ni kombe la dunia ambalo linaamini football ni tactical acumen, kuwa na wachezaji ambao wanabeba mbinu za walimu ndio wanakupa ushindi kwenye mechi. Hicho ndio kitu ambacho kimetoa funzo kwangu kwenye hili kombe la dunia. Halihitaji mazoea, usicheke na wote. Aibu utaona wewe.
Walipita wachezaji wengi sana ambao waliimbwa sana huko duniani, walicheza vizuri katika mashindano ya kombe la dunia. Lakini sasa hivi tunaona wapo vijana kama kina Mbappe au kina Yamal hao. Unaonaje sasa vijana hao ambao wapo sasa hivi pengine wanaenda kwenda kuvunja rekodi ya wale waliofanya vizuri zamani?
Nafikiri tayari tunaona Lionel Messi ni kizazi hiki hiki, japo yeye ndio kinaondoka umri wake. La Mbappe goli 20 sasa amezidiwa na Messi moja, ndio afungaji wa muda wote kombe la dunia. Hiki kizazi ndio kimevunja rekodi. Kwa kwanza hiki kizazi kiheshimiwe. Hiki kizazi cha kina Mbappe, Messi, Ronaldo kiheshimiwe. Kimevunja rekodi za wazee wote. Ila kuna tabia ya watu kutaka kuzienzi sana nyakati zao. Wakina Messi na Mbappe waheshimiwe.
Messi?
Na Mbappe waheshimiwe. Wamevunja rekodi za miaka yote. Lakini kwa bahati mbaya, kila mtu anataka kulinda wakati wake. Ukimsikia mtu mwaka 98 anakuambia kombe la dunia ilikuwa mwaka 98 bwana. Lakini ukweli yako maendeleo katika football ndio yamefanya mageuzi makubwa kwenye football. Na ndio ambayo tunaona pia kumekuwa na mabadiliko hata kwa hizi timu na rekodi zinavunjwa. Maana yake ni kwamba yako maendeleo yanafanyika. Unajua mtu kuvunja rekodi havunji hivi kwa kupewa, anavunja kwa kupambana. Wale wapewe heshima yao.
Kuna dalili zote tunaziona pengine timu moja hapo ambayo inaweza ikatoboa kwenda mpaka finali.
Zipo tunazitabiri, lakini ni hatua ngumu imefika. Hatua ngumu zimefika. Ni kusubiri kuona mapambano. Leo Uingereza anacheza na Norway. Moja ya mechi ngumu sana kwa sababu ya mazingira ya Norway na Mwingereza. Norway ni kama kapeleka majesusi Uingereza afu leo anawarudisha waende kutoa taarifa za ushahidi. Una Erling Haaland, una Odegaard mshindi na Arsenal bingwa, na Waingereza wamekuwa wanapata tabu sana wanapocheza na timu ambazo zimewafanyia ujasusi. Itakumbukwa kipigo chao walichofungwa finali za kombe la dunia kama si Euro dhidi ya Ureno, na Wayne Rooney alipata kadi nyekundu, ni kwa sababu walikuwa na wachezaji wengi wa Kireno wanacheza za Uingereza na waliwapa wakati mgumu Uingereza wao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuvitegemee, ni moja ya mechi nyingine ngumu pia.
Ni mechi gani ambayo imewahi kukuvutia katika mashindano tangu yaanze? Mechi ipi ambayo unaona kwamba kwa kweli kuvutia sana kuliko mechi zingine zote ambazo zimechezwa zilizopita?
Nimetazama mechi ya jana, mechi kadhaa, mechi nyingi kwa kweli. Mechi nyingi. Mechi nyingi, michuano inavutia. Mechi nyingi kwa kweli, sio kusema mechi moja. Mechi nyingi.
Nikushukuru sana.
Asante.